Okay. Kwa majina ni Peter Kaluma. Asanteni sana bunge la wananchi hapa Manyatta, Nakuru County. Leo mimi sitaongea kuhusu huyu jamaa mmoja huyu mwenye kichwa ina sign kama ya Chebukati, sitaki kuongea kuhusu. Saa hii leo niko hapa Nakuru. Hapa Nakuru ndio unapata governor ni mwanamke, senator ni mwanamke, MP ni mwanamke, women rep ni mwanamke.
Mwanamke. Ni mwanamke. Ni mwanamke. Ni mwanamke.
Kwani sisi ni wanawake, sisi kama wanaume? Na siku hizi hao wanawake saa hii tuko na hiyo inaitwa Nakuru Girls, na tunawaambia nyinyi magavana, masenate na hao watu wote, Susan Kihika na hii timu yako, mimi ninakuambia Susan Kihika, si maendeleo ilikuleta hapa Nakuru usimame kama gavana. Wewe ulisimama kama gavana kujionyesha kwa wale watu wengine, sababu juzi ulileta mama Rachel Ruto hapa Nakuru na unga kilo 1. Wewe kama kiongozi na unajua njaa yenye inakuwa katika kaunti yako, unabeba kiongozi kama huyo na unga kilo 1 unatuletea hapa Nakuru.
Shindwe.
Nani alikuambia tu sisi tuko na njaa ya unga? Unga gani utaleta unga bila boga? Wacha kutupima wewe, wacha kutupima wewe mwanamke.
Tuko na unga tunataka.
Na tunataka kuambia hii ugavana ni kama ulipewa, haukushinda. Juu ungekuwa umeshinda, hata mimi sasa, mimi gavana nataka unione mimi.
Rangi wangu tiru.
Ungekuwa saa hii umekuja wakati uko na kiongozi kama huyo, unamwambia shida yenye uko nayo katika kaunti yako. Jinsi mlibeba mawe na mchanga mnaenda kutuwekea pale kwa njia ati mnatengeneza barabara, mpaka saa hii ni vumbi imejaa huko, na unataka kutuambia we ni governor pamoja na hao ma MCA na MPs. Kwanza MP, kuna MP mwingine hapa anaitwa Arama, sijai jua huyu jamaa ni nani, hata simjui. Wewe ni kiongozi, watu wote wa hapa Nakuru ni wale ambao walikupigia kura. Wakati mtu mwingine anakuja kwako kupata usaidizi, unamwambia ngoje sanduku, alikupigia simu ataka kukufa. Saidia mtu mwenye ako hai, ule ambaye anakupigia kura. Usituweke kama Ruto mwenye anatuambia ati tuende tutafute death certificate kwa wale wenye wamekufa. Mwenye amekufa ni kama miti ama ni kama chuma, ukiacha hapo itaoza tu. Alafu namwambia kitu kama hiyo, tuende tutafutie death certificate ya siku gani? Wewe uko na yako. Saa hii tunataka viongozi wenye wanatupa, hata saa hii hatutaki mfanye kazi, we kuleni, mmebaki na miaka 2 tu, mkule.
Eh, wakule.
Juu tukisema mfanye kazi, kazi saa hii imewashinda. Kununuliwa, mnanunuliwa kama wanawake wenye wanapaa kwaka pale town. Nyinyi viongozi, kazi yenu ni kununuliwa tu kama wenye wanapaa pale wanajiuza.
Waende.
Unaenda parliament, sisi ndio tumewajiri, ambaye mnafaa mnarudi chini mnatuajiri tena kazi, na hapo ndio mnatuambia ati kazi hakuna, kazi hakuna, na nyinyi ni viongozi.
Eh, sana ndio.
Nyinyi mmepata kazi wapi? Kama ni mswada yenu mnakimbilia parliament, kama ni ya wananchi wa kawaida mnakaa kwenyu, hamuendi huko. Inamaanisha nyinyi this time round mtajichaguliwa na ni watu wenyu. Bibi, kama mtoto hajachukua ID hii yenye watu wanafanyia nini, hii ID ukishachukua mjue kura yenyu saa hii ni nyumbani. Tutapiga kura ya kurudisha nyinyi nyumbani. Heri tujaribu wale ambao wenye wajaribu wajakuwa hapo, sababu hao viongozi wakirudi hapa chini, badala watufanyie kazi, wanakuja kutuambia ati venye wanataka position zingine tena. Akiwa MP anataka governor, akiwa MCA anataka MP, na amefanya ujinga hapa chini, hakuna kazi ametufanyia, na anakuja kutudanganya anataka ugavana, anataka senate, anataka MP. Hiyo ni uongo, hiyo hamutapata this time round. Hata Ruto aliwaambia vizuri, wajinga waliisha Kenya. Hata yeye wakati anatembea akienda Kisumu, anajua wajinga waliisha, na naona kama bado wanafikiria wajinga bado wamejaa katika hii nchi yetu. Wajinga waliendaga. Sasa hii naona kama ni kama walihama Kenya wameenda Uganda, na naona wanataka kurudishwa hapa Kenya.
Walienda huko.
Juu mimi sijafurahia ina hii government ya William Samoei Ruto, mtu kukuja kubebwa hapa Nairobi. Kama huyu Museveni mmoja anatusumbua pale Mugigo, na tulimwambia bebe maji atuachie Mugigo, ibaki hapo.
Hey.
Tunataka kulima hata mahindi hapo, itafanya vizuri.
Wanatusumbua vitu kama hizi, hao viongozi hawezi ongea. Lakini mtu amekuja hapa Kenya, anakuja na bebo, anarudishwa kwao, na ni upinzani. Hiyo ni kama unapeleka mtu silota. Unajua hata ng'ombe wakati umefunga kamba ajui kama anaenda kuchinjwa. Hivyo ndio mlifanyia huu mtu. Na hao viongozi, kitu na ambayo tunawaambia mukae mkijua sasa unadharau wananchi, na hao wao wananchi ndio mtakuja kuwatafuta. Na nafikiria kama mi najua vizuri wajinga waliisha katika nchi yetu, mjue hata kura sioni kama mtapigiwa.
Walisha.
Aidha mutoe watu kwa nchi zingine wenye wanatambua hii uongozi wenyu, mkuje wapigie kura, sababu sisi, mimi nimechoka na hii government.
Umechoka.
Wakati mlichukua usukani ulituambia vizuri, hawa vijana watapata kazi, hawa wamama wa mboga watapata kazi. Mpaka saa hii hawana kazi na pesa iko, si pesa kuna katika hii nchi yetu. Juu tax ni kila siku, usiku na mchana, tax ni kila siku. Naye saa mnasema sijui ya afya care, mnatoa saa, saa hii ni afya care, Taifa Care.
Za ukora hiyo.
Sasa hizi vitu zenyu mnahamisha tu hizi vitu, leo ikiwa hapa, kesho ni huku. Ruto, mimi nilikuambia Linda Mama ulitoa na uliuliza ati wanaume wenye wanapiga kelele wanazaa. Wewe ulizaa watoto wako ama si ulizaa na mwanamke kama wao wengine?
Shindwe, shindwa. Ndio.
Au wakitaka haki yao na wako katika nchi yao, shida yao iko wapi? Wewe kama kiongozi, kuna swali zingine ufai kuuliza, inafaa unarekebisha makosa ukiambiwa. Si eti wewe pia unapiga kifua unasema hao wanazaa. Unaenda hapa Kericho unawadanganya ati saa inafanya kazi. Umepata wenye wamechuna chai hadi wamechanganyikiwa, wanaona tu maisha inaenda nywe. Na kama kuna wenye wanahangaika sana ni hao watu wa nini, hao wa nini hapa, hao watu ndio wanahangaika. Wakale wanatembea na slippers huko, alafu unakuja hapa kutuambia nini yenye imetoboka, alafu hao wanapiga makofi ati saa inafanya kazi. Watu sahii wanakufa hapa OOC, ukienda sahii dawa hakuna. Nani, tuko katika nchi yetu na tunaambiwa hizo vitu zinafanya kazi. Kithure Kindiki aliamuka akasema hizo vitu bado iko under process. Wewe kama rais unaamuka unatuambia inafanya. Unajua kwako inaweza fanya sababu wewe ndio kusema, lakini na sisi tuangalie juu sisi ndio wale ambaye walikupigia kura ukakaa hapo.
Ndio. Kaye.
Saa hii unatudharau. Au wananchi wenye unawafanyia hivyo ndio walikupigia kura. Ndio maana mimi nilisema kura yangu kwa William Samoei Ruto heri ilale.
Ilale, ilale, mtu hana huruma.
Kama hutatufanyia vitu yenye mlituambia.
Heri ilale.
Sasa hii naona mnabangaisha mari, sijui nani anakuja interior. Hii haitusaidii. Kenya tuko wakiwa hapo wasikuwe hapo sisi tuko. Hata wakati ulienda parliament ulileta kila aina ya security walikuwa pale, na wewe ni kiongozi. Sasa mimi nashindwa, wewe ni muoga na uko kwako, na unaenda tu kutoa hotuba kwa wananchi na kwa wale wengine, na unabeba kila aina ya security juu ya uoga.
Uongo. Na uongo.
Na mimi ninakwambia Mr. William Samoei Ruto, kutembea Nyanza, kuenda Busia, kuenda hapa Kisii haimaanishi ati Nyanza iko na wewe.
Yeah. Kula.
Saa hii Mr. Rigathi Gachagua, juzi mbunge mwingine mwenye ako na kitambi yenye imejaa githeri hapa hapa ni sijui wapi, anabeba watu wanaenda kumvuruga.
Yeah. Yes.
Na kitu kama hiyo, ukiwa kiongozi ufai kusupport kitu jambo kama hiyo.
Ndio hiyo.
Mr. Rigathi Gachagua ni Mkenya kama wale wengine ambaye yeye ako na haki ya kutembea.
Hey. Hey.
Kama aliondolewa pale, sasa ni raia tu kama mimi, ako na haki ya kutembea, ako katika nchi yake.
Hey. Hey.
Wale vijana mwenye mumesanyika ati mnaenda kutoa vurugo, wewe umepewa pombe ya 200 alafu kisha toka hapo unaenda kulala njaa. Nyinyi ndio bado mnageukia hadi wazazi wenyu mnawaua.
Shindwe.
Badala ukipata kiongozi kama huyo mwambie kiongozi, mimi nimekosa kazi, nipee kazi, ndio atakupea. Badala ya kuenda kugonga gari yake, wewe hauna hata baiskeli,
Utakufa hata bila gari.
ni mugoka unakula pamoja na huo mbunge anakula hata mugoka, ndio maana anajiona ako na kitambi. Na hata wenye walikuchagua wewe kiongozi,
Anakaa kama yeye.
mimi naona kama kurudi ni shida kwako.
Na watu katika hiyo county ama katika hiyo constituency muangalie huo kiongozi. Huyo sio kiongozi, huyo ni muuaji ambaye anapanga venye wengine watauliwa, alafu anajipiga kifua yeye ni kiongozi, ati yeye ni kusema kusema matako yako.
Muangalie kichwa yake sio macho yake hiyo. Ndio. Kiongozi gani hiyo?
Kwanza tunataka kuambia wewe kiongozi, ukae ukijua sisi kama Wakenya, na tunakuambia kama unajua ulipanga hivyo, Mr. Rigathi Gachagua, tunataka upange ukuja hapa Nakuru, tuone hao wajinga kama watakuja hapa Nakuru wapange wakupige, tuone kama tutawapea hiyo nafasi.
Pesa. Waone.
Sisi kama vijana, na kuna mtu alikuwa anasema hao ni Gen Z, hao ni wakora,
Pesa mtesea. Sawa si Bora.
hao ni wakora. Ma Gen Z ni wale ambao wamesoma, wanajua chenye wanafanya, si hao wa mugoka. Na wanaishi kulia ati watoto wazai, ati wanawake wazai, sababu hao wanaume wanakula mugoka.
Ni pesa kuru. Ujinga
Mtu hana meno na ako na 23 years, unafikiria amezeeka juu ya mugoka na kutumia madawa, alafu anakuja hapa kutuambia ati hao watu hawana akili.
Madawa ya kulevya, madawa ya kulevya.
Ukishamaliza mbegu ukipata unakuliwa, we nyamaza, we kaa hapo uitwe baba, watu saidiwe. Juu hii ni kitu yenye nyinyi wenyewe ndio mnatafuta. Mr. William Samoei Ruto, coming January, uhakikishe umeajiri hao vijana na uhakikishe hao mama wa mboga mumewapea mahali watapata fanya kazi, na pesa yenye nabeba na gunia ukipeleka kanisani, wapee groups ni mingi, chama ni mingi, wapee waanze kufuatilia pesa pale.
Ndio. Kama ni mingi.
Pesa yenye umepeleka kanisa unatafuta sadaka, ati sadaka unapeleka unaweka masharti, si uachane nayo sadaka.
Wachana nayo.
Na we ni kiongozi na Mungu ndiye ametuma uko hapo venye unasema.
Mungu gani? Mungu gani ama ni shaitani?
Sasa hii kama si Mungu ama ni ukora, wewe uendelee kutafuta pesa yako.
Shaitani.
Sasa hii kwanza, unajua Mr. William Samoei Ruto, nataka kuambia wacha kutumia jina la Mungu kwa ukora yenye mnafanya na hii government yako.
Ukora hiyo ni ukora.
Na ndio maana tunakuambia kichwa bado itazidi kusign kuliko hata hii ya Chebukati. Itasign hapa katika Nakuru. Governor kwanza, huu sasa ni kuiga huu mama.
Huyo mama huyo.
Huyu mama amesanya familia yake yote ndiye ameweka ofisi.
Huyo.
Wenye walimpigia kura amesahau. Same to governor senator. Huyu mwanamke pia amefanya hivyo. Na wanajiita viongozi, hatujai waona hapa Manyatta. Na hii bunge iko katika kaunti yao, iko katika constituency yao ambayo hao kama viongozi wanachunga. Hawajai kanyaga hapa. Kazi yao wanatuambia kuna mahali wamepanga kazi.
Wajawahi.
Nyinyi pangeni, mimi kupanga kwenyu ni kurudi nyumbani, mnataka kurudi.
Warudi nyumbani, warudi nyumbani kama
Mumeiba ya kutosha, miaka 5 ukiiba hata si uko sawa.
wakora.
Mulikuwa mumeenda hapo, mulitumia sisi kutupigia nyinyi kura. Muende mukule miaka 5, juu hata mumeona, hata nyinyi mkikaa hapo mnaona tu vizuri, mnaenda nyumbani. Mnarudi nyumbani.
Warudi nyumbani mapema, warudi nyumbani.
Na murudi nyumbani. Viongozi kama kina Babu Owino, Babu Owino, hii Kenya umezaliwa huku. Mtu mwenye ametoka kwingine amekuja hapa Kenya kukupimia hewa.
Ahai!
Huyo mtu yeye ndiye anafaa arudi mahali alitoka.
Junet! Junet!
Na Junet, mimi hata Junet sitaki kuongelea kumuhusu sababu Junet, unajua Junet, sisi kama Wajaluo tunaga uchuki na uwivu. Wewe kama Junet ulikuja ODM ukakaribishwa. Saa hii naona umetoa pembe, umetoa mkia, unataka kuvuruga wengine katika ODM. Kitu kama hiyo Junet, ukiwa hapo kama kiongozi, kaa na hao watu. Babu Owino amezaliwa ODM, si eti amekuja. Ujue Babu amezaliwa ODM na amelelewa ODM na bado ako ODM.
Amenyonya ODM.
So kitu tunataka kuambia Junet, we kama unataka vizuri, kaa karibu na Babu Owino, umwambie Babu Owino, hii nchi tuendelee aje ama tufanye nini? Sio tunakuja unaanza kuthreaten Babu Owino ati utamkimbiza, unamwambia utamkimbiza. Sasa ni town gani utampeleka na mbio hiyo? Utampeleka kaunti gani? Babu, in fact nafaa ukuja hapa Nakuru, hapa bunge la wananchi, tukuone, tukuambie tu hii uongozi ya Kenya sie tunapewa, unachukua venye unaenda kuchukua gavana Homa Bay Nairobi, hivyo ndio utachukua urais siku ikifika, na sio unangoja unapewa.
Akuje, akuje, akuje.
Hizi vitu ni kuchukua, unachukua na unakuwa.
Na ujue wewe ni Mjaluo, ukichukua sisi kama Wajaluo tubembelezagi ati penye Riggy G alitolewa na wengine wamelala. Sisi hatungekubali. Hatungekubali.
Kubaya.
Hata hii barabara saa hii sioni kama watu wangekuwa wanatembea. So Babu Owino, mtu asikutishwe. Na venye mimi naona hao viongozi wakubwa, wakati mdogo anataka kusimama, peeni huyu mtu nafasi. Si eti mnaleta tumbo yenu juu nyinyi mmekula hiyo miaka yote, mnasema hao hawezi.
Matumbo wakora wametupora hii.
Wewe nani alikuweka hapo? Ama ulikuwa unajiweza ndio ulikuwa hapo? Na huyu akisema nayo anaweza, si akue? So kitu yenye tunawaambia nyinyi viongozi, na saa hii haswa hii ODM party wenye tunachagua this time round si wale wenye wanaenda kupeleka tumbo yao. Tunataka kuchagua viongozi wenye wanatufanyia kazi na wenye watatujua kama wananchi, si kama saa hii kama mtu kama Morris Oloo ni kijana mdogo anaingia mahali viongozi wako, anatoa pesa kuliko hao viongozi, na viongozi wako hapo.
Bunge ndio. Morris ndio sasa tunajua.
Sasa Morris Oloo tunakuambia kama ni MP unataka katika hapa hapa Nakuru, we kuja, kura utapigiwa venye nafaa, tutakusupport na bunge yote, watu wote katika hiyo hapa hapa Nakuru.
Welcome. Ndio, welcome. Ndio.
Na next time round ukiwa tunapiga kura hapa Nakuru, tuangalie vizuri. Hakuna siku yenye governor itakuwa mama, senator ni mama,
Tuangalie.
Women, bunge ni mama.
women rep ni mama, mbunge ni mama.
Mama watu mwenye wana ndio.
So vitu kama hiyo ndo tuangalie. Ndio maana hao wamama wanakutana wanaongea kama wamama. Sasa mvua kazi ni kunyesha tu, wananyesha tu.
Hatutaki kunyesha kwetu. Wewe utanyesha kwa ajili yangu.
Hii unajua wenye wananyesha wote ikifika saa ya kunyesha wananyesha tu, hawatuangalii. Hii kunyesha yenu ndio maana mmesahau hata kutuletea ati kazi, kutuandika kazi, na tuliwapigia kura. Mmepatana ati Nakuru Girls, sasa mnanyesha tu, mnanyesha tu.
Mzee Nakuru Nakuru ga.
Kunyesha ni nini?
Nakuru Girls High School. Sasa Nakuru ni Nakuru Girls High School.
Kunyesha ni nini?
Saa hii kazi yenu ni kunyesha, si kutufanyia kazi, mnanyesha. Sasa endeleeni kunyesha hii miaka zingine yenye imebaki mbili. Hizo zingine hiyo kunyesha mtanyesha mkiwa nje, wengine pia waingie waanze sasa wenye watanyesha hapo ni hakuna.
Kunyesha.
Na tunataka huyu na nani anaitwa nani? Lee Kinyanjui.
Arudi.
Lee, mi naona hii kiti ilikuwa yako. Ilichukuliwa tu. In fact tunataka Lee.
Huruma na sisi hapa watu.
Rudi.
Kama unaniona Lee Kinyanjui,
Rudi mapema.
fika hapa. Lee 2027, mimi kama mimi niko nyuma ya Lee. Hao wakunyesha Lee, tunataka watoe waende wanyeshe, wewe ukuje ufanye kazi.
Kwa bwana zao.
Waende wanyeshe huko.
Bwana yako.
Hakuna venye mtu atapewa uongozi na anaingia anaanza kuweka watu wao. Na ananyesha, anazidi kunyesha na watu wao wakiwa hapo. Hao ndio wanasikia hiyo kunyesha kwake. Sisi hatusikii na hatujui wananyesha kiasi gani.
Maliza kunyesha, walishamaliza.
Sasa hii kunyesha yenu yenye mmenyesha miaka karibu 3 sasa hii inaelekea 5. Mnanyesha tu.
Walishamaliza.
Mutaenda kumaliza kunyesha. Ikifika 2027 kunyesha kwenyu itasimamishwa na sisi kama wananchi. Lina, ninakuambia watu wa Nakuru bado wako na wewe.
Yes.
Hiyo kukua governor mpaka Naivasha hakuna mwenye anakupinga. Yote hao waliona uongozi wako, uliajiri vijana wengi, wamama wengi ulipaa kazi, lakini huu wa kunyesha kuingia ananyesha mpaka saa hii.
Sana.
Kuajiri vijana, kuajiri wanakuja na unga kilo 1 kugawa watu.
Bwana tuna unga. Tuko na unga bwana wewe mama. Tuko na unga.
Sasa hii upumbavu yenye wamezidi nayo saa hii hiyo tumekataa.
Taki.
Susan Kihika nimekataa. Hii timu yako kuanzia MP, MCA mpaka wewe Madam Susan Kihika nyumbani.
Nyumbani, nyumbani.
Hapa Nakuru mnatudanganya. Kazi mkileta, badala mfuatilie kazi muone kazi inaendelea aje. Nyinyi kazi yenu ni kukaa ofisi kutudanganya ati kazi inaendelea. Mkikutana na wale wakubwa mnawadanganya ati kaunti yako inaendelea vizuri. Inaendelea za ngapi?
Ni uongo. Ndio.
Sasa hii watu wanarandaranda hapa nje sababu hawana kazi. Na hao watu ndio walikupigia kura. Mama, ndio maana nimeongea nikiwa nimekasirika na wewe. Sababu nimesema kuanzia huko governor, women rep, au watu kwanza women rep, sijui Senate. Hao watu hatuwajui ni watu wa kina aina gani. Kama mlipigiwa kura na watu wa kwenyu ama watu wenyu, yani familia yako, uendelee kukosekana yani uendelee kukosa kuonekana mbele yetu, sisi tutakuonyesha. Nikimalizia hapa Jacaranda, sisi kama bunge tumesimama hapa Manyatta.
Yes.
Hapa Manyatta, sisi kama bunge la wananchi wa hapa Manyatta, hapa Nakuru, tumesimama hizi miaka zote. Sisi hatubagui ati huu ni wa chama fulani, huu ni wa fulani. Sisi chenye tunataka juu hao watu wote ni wa Kenya, ni ule ambaye kiongozi mwenye atakuja na kazi, mchapa kazi, si hao wenye wanakuja na mdomo tamu tamu, wamekula ugali baridi, wanakuja kutudanganya naye huku ati watachapa kazi.
Yes.
Kama hao wengine wenye nimesema wananyesha, wamenyesha miaka mingi na bado wanazidi kunyesha. Hao wamama wanaizi kutuambia ati tutawafanyia kazi. Kwani nyinyi pia ule akiwa wanatega huko juu, nyinyi pia mnatega hapa chini, na sisi tutawatega.
Wawache
Tuliwaajiri, sasa hii mnatudanganya. So
Tomi wacho biro.
nikimalizia, Mr. Obino, Eric Omondi, niliona kazi yako.
Mr. Bino, Komodi.
In fact hata inatakikana huko Nairobi utafute kiti, my friend.
Hiyo.
Wakati mvua ilikuwa napeleka watu, gavana huyu mwenye anabomolea wanawake nyumba nili Nairobi, huyu Sakaja alikuwa.
Hey, hey. Stupid kaka.
Saa hii Sakaja, wewe familia yako wako mashamba huko Kakamega.
Hey,
Wewe umesikia gavana ameenda amebomoa nyumba yenu.
yeah.
Wewe unakaa Nairobi, unaanza kubomolea wengine nyumba.
Mwambie
Ukora ikiongezeka, mnasema mnaanza kuoa watoto wenyewe na bibi za wenyewe.
we muta. Hiyo.
Na hii ukora nyinyi viongozi, wewe ndio unaongeza.
Eh,
Wewe kama kiongozi Sakaja, wacha kubomolewa na wao wa mama nyumba.
maji.
Wanatapata pesa kutoka hapo, wanaliza watoto wao, wanasoma through hiyo biashara yao.
Eh,
Alafu wewe kama kiongozi unaenda unasimama ati nyumba yao inabomolewa. Mimi nafikiria kiongozi ni ule ambayo ni machua, ako na akili. Lakini tumepata viongozi wenye wewe ni gavana pale ni city kubwa, alafu unasimama wakati wengine wanabomolewa nyumba na wewe ni kiongozi. Sakaja nafikiria kama uvuti bangi ni pombe, na hii pombe yako ni kali.
anavuta
Na hii pombe watu walikuwa wanasema Uhuru alikuwa anakunywa pombe.
ashindwe.
My friend, pombe ya Uhuru si pombe ya Ruto. Hii ya Ruto ni kali. Na kama wanasema ni kanisa, hii ni uongo.
Usiende wakora.
Kama wewe ni kiongozi William Samoei Ruto, wewe unaweza toa order Sakaja achane na hao wamama waendelee na biashara zao,
Yeah. Mtu mwenye hana huruma.
si eti kusudi kubomolewa nyumba. Kwani Sakaja unataka kujenga hapo? Shamba ulipewa kwenyu Kakamega. Wewe uongozi wako ikiisha, enda ukae huko, wachana na hao wamama.
Wawachane na
Wewe umeenda Nairobi, umewakuta pale, wamekupea uongozi, umeanza kiburi. Sasa ndio maana nasema hiyo uongozi yako hiyo, wacha babu akuje hapo akunyang'anye, urudi nyumbani, ndio hao wengine wakue hapo.
arudi asubuhi mapema.
Nimeshukuru sana kwa siku ya leo kukuja kwenyu hapa bunge, na tunataka watu wengi wazidi kukuja hapa bunge. Asanteni sana.
Thank you.